Bismillahi alhamdulillahi astaghfirullah. Ah, mashallah. Twampenda mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam.
Wetu Muhammadi do sallallahu alaihi.
Jamani, takbir. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ah, jamani, mtazamaji wa Global TV Online, Jumanne nzuri kabisa, siku ya Maulid, siku ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunasherehekea mazazi yake hapa. Na sisi tayari studio hapa pamoja tunaungana na Sheikh Ahmed Kandauma kuweza kuyafahamu mengi hasa yanayomhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siku kama hizi mara nyingi kupitia Uislamu huwa tunasherehekea na tunasherehekea ni siku miongoni mwa sikukuu kubwa hasa za kusherehekea mazazi ya kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa pamoja mimi naitwa Malik Mansur, tutakuwa na Sheikh Ahmed Kandauma hapa tukiyafahamu mengi yanayomhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Kandauma, karibu bwana.
Asante.
Hivi hii inakuwa kama ni Eid au inakuwa Maulid, tunasema Maulid Mubarak.
Ni Maulid Mubarak, maana yake ni kitu kikubwa katika vitu vikubwa. Maana yake ni kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia maulid maana yake ni kuzaliwa kwa Mtume.
Maulid, kuzaliwa.
Ndio kuzaliwa.
Sasa Mtume, tunataka tupate hapa historia kwa ufupi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Alizaliwa wapi? Ikawaje akawa mtume? Alizaliwa akiwa mtume? Mtume Muhammad au alikuwa kuwa tu mkubwa akajikuta tu ni mtume? Mtume Muhammad ni nani? Lakini safari ya maisha yake hapa tuweze kuyaenzi hapa kwa pamoja, sisi pamoja na mtazamaji wetu kupitia Global TV Online. Karibu sana Sheikh Ahmed Kandauma.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Alayhi wasallam.
Ndio nukta ya kwanza katika nukta iliyokuwa kubwa sana. Muhammad ni nani? Qur'ani inatuthibitishia kwamba Muhammad ni nani katika surat ambayo ikieleza utukufu wake na daraja yake. Mwenyezi Mungu anasema Muhammadur Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Muhammad ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta ya kwanza tumetambua kwamba Muhammadur Rasulullah, mtume ambaye ni Muhammad ni mjumbe wa nani?
Rasulullah
Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia huyu Muhammad ni mwanadamu kama mimi na wewe, isipokuwa nafasi yake na cheo chake, yeye ni mjumbe wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala.
wa Allah.
Lakini pia ndio nabii, ni mtukufu wa daraja, mwenye cheo kikubwa, mwenye daraja kubwa sana, ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametukuka na amesifika mtu huyo akiitwa Muhammad. Yani kwamba Muhammad kwanza ni mjumbe wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndio imamu al-mursalin, ndio imamu wa mitume, lakini wa akhiril anbiya, ndio wa mwisho katika nani? Katika manabii. Huyo ndio Muhammadur Rasulullah. Yani ukitaka kumjua mtume, nafasi ya kwanza ujue kwamba ni mja wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini pia ni mtume wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini pia ujue kwamba ndio kiongozi wa nani? Wa mitume.
Wa mtume.
Lakini pia ndio wa mwisho katika nani? Katika manabii. Huyo ndio bwana nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini bwana huyu amezaliwa katika mji wa Makka. Amezaliwa katika mji wa Makka.
Wa Maka.
Siku gani aliyozaliwa? Ukitazama uzuri katika kalenda ya Kiislamu, leo si Jumanne, lakini kalenda ya Kiislamu inasoma jana Jumatatu ndio siku ambayo amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini leo siku ya Jumanne ni siku ya watu kupumzika. Watu leo hawajakwenda makazini. Kwa sababu gani? Kwa sababu maana yake ndio utukufu wake wa nani? Wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume katika historia yake ya maisha yake, Mtume amezaliwa siku ya Jumatatu. Wanatueleza uzuri siku ya Jumatatu, tena wakati wa alfajiri, ile alfajiri ya asubuhi ile, adhana ya kwanza kuelekea adhana ya pili, wakati ule ndio mama yake Mtume ndio anamzaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Alimzaa katika mji wa Makka. Mtume amezaliwa katika mji wa Makka. Lakini pia mama yake Mtume akiitwa Amina. Mama yake Mtume anaitwa nani? Anaitwa Amina.
Amen.
Lakini pia baba yake Mtume akiitwa Abdullah au Abdallah.
Abdullah, Abdallah.
Ndio baba yake nani? Baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa ni Muhammad Abdullah.
Muhammad ibn Abdullah, kwamba Mtume Muhammad babake ni Abdullah.
Ala.
Lakini pia huyo huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mama yake wakati amebeba ujauzito wa Mtume, anasema mama yule, mama Amina, wakati Yupo katika ule ujauzito, yupo katika hali ya hamil kule na mimba, anakwambia sijapatapo kusikia tabu ya mimba yangu, labda ile kichefuchefu, kula udongo, si kula nini, kula ndimu. Yeye hakupatapo kusikia mambo hayo, hakupata madhila hayo, yani hakupata tabu hiyo.
Hakupata madhila.
Yeye alijiona kana kwamba kama hajabeba kitu, lakini kumbe ni mjamzito. Na siku ambayo sasa mtume anazaliwa, ile asubuhi yake,
Asubuhi yake
mtume anazaliwa alfajiri. Alipozaliwa tu mtume, kuna mama mmoja akiitwa, ni mama ambaye mwanae akiitwa Abdurrahman ibn Auf. Mama yake ndio alimpokea mtume wakati anazaliwa. Hawa ndio wale wakunga wa kizamani.
wakunga wa kizamani.
Wakati anampokea mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkono wake ulikita katika ardhi, lakini kidole chake alikuwa akiangalia mbinguni, katika mbingu, na kidole chake akiwa ametoa shahada. Sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim ala
Yani mtume tayari ameikita ardhi kwamba mimi ndio msimamiaji wa ardhi, mimi ndio mtekelezaji wa mambo yote ya ardhi. Lakini pia anaangalia wapi? Anaangalia mbinguni. Lakini pia mama yule anakwambia, wakati anatoka kijana yule aliona nuru ya namna kubwa sana ikiwa imezagaa. Wakati anajifungua mama Ami, yule mama mkunga anakwambia nimeiona nuru kubwa ikiwa inanitambaa, inanienea ya kuzaliwa kwa huyu mtukufu aliyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi.
Mama yule alipojifungua mama Amina, mtume alipochukuliwa na kukaa, mtume alikwenda sijda moja kwa moja, ingali mtoto alisujudu, ndo kazaliwa,
Toto pale kagusa ardhi, kanyanyua kidole juu, kisha akasujudu.
kagusa ardhi akasujudu.
Na
Na ndio maana Mola wake alimwambia iqra, soma, lakini mwisho kule akamwambia wasjud waqtarib, sujudu, lakini fungamana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.
iqra, soma.
Anaanza kuonyesha kwamba mimi nimeletwa kwa ajili ya kazi hii, kazi ya kumwabudia nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala
Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, tumeumba kwa lengo la kuabudia.
ila liya'budun.
Sasa mtume analithibitisha hapo kwamba mimi kazi yangu ni hii. Alipolithibitisha hilo moja kwa moja hakukuchelewa, akaitwa babu yake mzee Abdul Muttalib. Babu yake mtume anaitwa mzee Abdul Muttalib. Huyu bwana mkubwa usiku huo hakulala. Yaani huyu bwana mkubwa babu yake mtume usiku hakufanya nini?
Hakulala.
Hakulala. Huyu bwana mkubwa alikuwa anahangaika na kwenda huku na kule, kwa sababu yasemekana aliota ndoto mzee huyu. Huyu babu yake aliota ndoto. Wakati anaota ndoto hii aliona mnyororo kwake mkubwa sana umemwenea, yani kama kwenye mgongo wake kuna nyororo kubwa sana inaenda mpaka mbinguni. Wazee wa zamani ndoto huzifuatilia, akawafuata watu na kuwauliza, jamani, mimi nimeota nyororo kubwa hivi, kuna jambo gani? Wazee wakamwambia, inawezekana kuna jambo kubwa sana litatokea katika mgongo wako, kuna mtu mkubwa sana atatokea katika mgongo wako. Yule mzee sasa ndio kuzaliwa, amezaliwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mzee alikauliza, wa kike au wa kiume? Akaambiwa mwanaume. Alaisa basharan sawia? Mzee huyu aliuliza, naye kidume cha sawa sawa au mwanamke? Kwa sababu wakati huo akizaliwa mwanamke alikuwa hana thamani. Mzee akasema kumbe kazaliwa kidume, huyu wangu mimi namchukua. Mzee alipomchukua na kuambiwa yale maelekezo kwamba kijana huyu kafanya, alienda naye moja kwa moja katika Al-Kaaba. Alipoingia naye katika Al-Kaaba, mzee ule akaomba dua yake aliomba, lakini akasema, Mungu Al-Kaaba, nimekukabidhi huyu, si wangu tena. Na baada ya kufanya hilo, yeye ndo alompa jina la Muhammad.
Muhammad
Huyu mzee Abdul Muttalib, yeye ndo alitoa jina la kusema huyu ataitwa Muhammad.
Muhammad.
Wakauliza wazee, kwa nini umempa jina la Muhammad wakati hatujawahi kusikia baba zako, babu zako wanaitwa jina hili? Akaambia, naam, nimempa jina hili kwa sababu gani? Huyu bwana huyu atakuwa ni Mahmud, atakuwa ni mwenye kusifika katika dunia nzima, atatajwa huyu bwana. Na ndiyo Qur'ani inathibitisha haya maneno kwa kusema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sallu ala nabi, kwamba Mtume Muhammad ametumiliza kuwa ni rehma, kuwa ni muongozo kwa watu wote, kwa ulimwengu wote.
Allahumma salli wa sallim ala
Mtume ni muongozo. Kwa maana mzee huyu Abdul Muttalib kuzaliwa kwa mtume anaonyesha ishara kwamba amekuja huyu mwenye kusifiwa, mwenye daraja kubwa sana, ambaye ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Natumaini hapo yule anayetazama kidogo ameweza kujua nukta ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nukta aliyosema baba zake ni kina nani?
Baba zake anao baba wengi sana. Baba yake miongoni katika baba zake mtu mmoja akiitwa Abi Lahab.
Abi Lahab.
Naye pia ni miongoni katika nani? Katika baba zake.
Huyu Abi Lahab tabbat yada.
Ni huyo huyo baba yake mkubwa Abi Lahab, yule yule baba yake mkubwa yule.
Tabbat yada Abi Lahab wa tabbe. Ala. Kwa hiyo mikono yake iliangamia.
Mikono yake iliangamia kwa sababu alimpinga Mtume Muhammad.
Sallallahu
Yeye huyu bwana mkubwa alimpinga Mtume. Kile alichokoja nacho Mtume yeye alikikataa, ndio maana Mola wake akafanya nini? Akamwambia wewe umeangamia, tena mwili wako mzima umeangamia. Lakini pia Mtume yule Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ni baba yake pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baba yake Mtume ni mtu wa mwisho kuzaliwa. Kuna mtu akiitwa Jaafar ibn Abdul Muttalib. Jaafar naye pia ni nani? Ni baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna mtu akiitwa Abu Talib ambaye ni baba yake Sayyidina Ali, naye pia ni baba yake nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mzee huyu alipata watoto wengi, takriban kama watoto 11 huko na watoto wa kike kama 6 huko. Miongoni katika watoto hata Sofia. Huyu ni shangazi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mama huyu ndo alikizaa mtoto akiitwa Zainab, ambaye Mtume alikuja kumuoa huyu Zainab.
Ala. Mambo haya.
Mambo mazuri, binamu yako unaruhusiwa kuoa, lakini hata mtoto wa baba yako mkubwa na mtoto wa baba yako mdogo unaruhusiwa kuoa.
Ndio. Naam.
Haya yalitokea na yanatokea kwetu sisi. Yakitokea Sheikh Mansur, utaonekana kama umefanya jambo la ajabu, lakini
Mambo ya Mtume tena sunna, mashallah.
ni sunna adhim,
Sunna kuoa binamu yako sunna.
ni sunna, fanya hivyo, usiogope. Na ndio maana leo hii sisi kwa nini tunafurahikia? Kwa nini leo mpaka tumekaa hapa tukazungumzia jambo hili?
Tunafurahia maulid ndio.
Kuzaliwa kwa mtukufu wa daraja, hulidal huda, amezaliwa muongofu, amekuja kutuongoza. Mimi na wewe tusingeweza kukaa hapa leo kuzungumza masala haya. Mbona kama si muongofu ambaye ametuongoza?
Kama si mwongozo
Leo watu wamejua kukoga, watu wamejua kutia udhu, watu wamejua kufanya ibada zao kupitia nani? Kupitia Mtume.
kupitia Mtume
Watu wamejua Qur'ani kupitia nani? Kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu
Lakini huyu Muhammad Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ana majina amemwita kupitia Al-Qur'ani.
alaihi wasallam.
Anaitwa Bashiran wa Nadhira. Mtume ni mwenye kuwabashiria watu katika kwenda katika pepo, lakini mwenye kuwaonya watu kuhusiana na masala ya moto.
Bashiran wa nadhira.
Lakini pia huyu akiitwa Ahmad, akiitwa nani?
Ahmad
Ahmad, maana yake ile ni jina la nani? La Mtume Muhammad.
la Mtume.
Hata kule Nabii Allah Isa aliwaambia yati min ba'di ismuhu Ahmad, atakuja baada yangu mimi ataitwa Ahmad, ambaye ni nani? Ni Muhammad.
Mtume.
Nabii Allah Isa anawaambia watu wake, atakuja mtu baada yangu mimi ataitwa Ahmad, kwa maana ndiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia mtume alikuwa na mtoto au alikuwa na watoto takriban kama 7, lakini Waarabu walimpa jina la Abul Qasim. Alikuwa na mwanaye akiitwa Qasim, maana yake walimpa kunia, yani walimpa kama jina la utani au jina lake, kama hili jina ndio jina lako la utani, kama unavyosikia Abu Bakar au kama wewe unavyoitwa Chuma, maana yake yote ni katika majina ya utani.
Abul Qasim.
Sasa mtume naye alipewa kunia hiyo, lakini Jibril yeye akimuita Aba Ibrahim.
Aba Ibrahim.
Jibril alipokuwa anakuja akimuita Aba Ibrahim, wewe baba Ibrahim, kwa sababu pia mtume alikuwa na mtoto akiitwa Ibrahim. Umetazama majina hayo ya nani? Ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kusherehekea, kufurahikia leo hii, ukiwa na sadaka toa sadaka. Ukiwa Mwenyezi Mungu kama alikuwafikisha Jumatatu ulifunga, ndio ahlani wa sahlan, na ndio imependeza sana, kwa sababu mtume Jumatatu alikuwa anafunga, lakini pia mtume alikuwa anatoa sadaka. Siku ya Jumatatu mtume alikuwa anafunga na alikuwa akitoa sadaka.
Na kutoa sadaka.
Imma alikuwa mtume akichinja kondoo au akichinja mbuzi, alafu wagaiwa maskini. Kwa hiyo na wewe unaweza kufanya nini? Unaweza kutoa sadaka ili kuweza kupata baraka na kheri za bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini tusiache kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mola wetu anatuambiaje? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim.
Yusalluna ala nabi. Sallu alayhi wa sallim taslima. Rabbi salli alayhi wa sallim.
Hii ndio kubwa na ndio ufunguzi wa mambo yote. Mtakie rehema bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila wakati, na huu ndio mwezi wake na huu ndio burudani yetu sisi mtume.
Sallallahu
Hatuna zaidi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu.
Ikiwa Mola anatuamrisha sisi tumtakie rehema, wewe unaikataa ni nani? Au wewe unaipinga ni nani? Lazima tumtakie rehema nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutie baraka, atutie mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad.
Na amin. Amin. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Na Mtume anatuambia man ahabbani kana ma'i fil janna, mwenye kunipenda mimi atakuwa peponi na mimi, atakuwa peponi na mimi. Ukimpenda Mtume utaingia naye peponi. Kwanza kabisa mpende Mtume kutoka moyoni.
Kutoka moyoni.
Usipende kitu chochote, kwanza mtume ndio akae katika moyo wako. Huwezi kuswali uzuri kama mtume hayupo katika moyo wako, kwa sababu hayo yote ambayo anayokuelekeza amekuelekeza yeye.
Yeye ndio kayafanza.
Leo hii nyumbani Mansuri yuko na mkeo, kwa kule vile unavyompenda akikuandalia vizuri, lazima utakuwa unafanya, utakuwa unamfurahikia na unampenda.
Nafurahi.
Mpende mtume. Ukimpenda mtume akajaa katika moyo wako na ukamswalia sana mtume, ndugu yangu, hautopata dhiki, hautopata tabu, kwa sababu mtume ndio miftah janna, mtume ndio ufunguzi wa pepo na ndio ufunguzi wa riziki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unataka nini wewe Muislamu? Siku kama ya leo umefurahi, uko nyumbani, umeshindwa hata kupika biriani kumwambia mkeo, ukawaalika masahiba zako, mkaja mkafurahi
Mkaja mkafurahi kwa pamoja huku mkimsabih Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mkimtakia kheri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na huku mkimsabih Allah subhanahu wa ta'ala.
sallallahu alaihi wasallam. Hizo ni kheri kubwa. Lakini je, leo hii inawezekana umeenda kuwatembelea wajane, umeenda kuwatembelea wagonjwa, umeenda kuwatembelea watoto yatima, zote ni katika nini? Ni katika kheri. Tunatakiwa sisi tufurahi, lakini pia ndani ya ibada yetu tumswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nukta hiyo ya Maulid, tukutakie Maulid Mubarak. Mimi naitwa Abdul Malik Mansur Salim, nampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nilikuwa Sheikh Ahmed Kandauma, anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nawe mtazamaji wa Global TV, mpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Asante, Maulid Mubarak.
Amin.